Baraza la mabunge ya kaunti sasa linapendekeza mswada kuwasilishwa katika kaunti zote nchini kufanikisha malipo ya kustaafu kwa magavana, manaibu wao, wawakilishi wadi na maspika wa mabunge ya kaunti. Endapo mswada huo utapita uzito wa sheria, basi huenda mlipa ushuru akalazimika kubeba mzigo mzito kugharamia malipo haya. Lakini kama anavyotuarifu Sam Gituku, huenda juhudi hizi zikagonga mwamba.
And
Wanaposalia na chini ya miezi 11 afisini kabla ya uchaguzi mkuu, Baraza la mabunge ya kaunti linalowaleta pamoja maspika wa kaunti limeandaa mswada unaopendekeza maafisa wa serikali katika kaunti walipwe kwa mkupuo pamoja na malipo yao ya kila mwezi. Mswada huo unapendekeza magavana watakapostaafu walipwe mshahara wa mwaka mmoja, kumaanisha shilingi milioni 11.1 kabla ya kutozwa ushuru. Baada ya hapo, magavana watalipwa asilimia 80 ya mshahara wa kila mwezi, yani shilingi 739,000. Nao manaibu gavana watakapostaafu watalipwa shilingi milioni 7.45 za jumla, ikiwa ni mshahara wa mwaka mmoja kabla ya ushuru. Pensheni ya kila mwezi itakuwa ni asilimia 60 ya malipo ya kila mwezi, yani shilingi 372,000. Spika wastaafu watatengewa malipo ya mwaka mmoja kwa pamoja, yani shilingi milioni 3.1. Pensheni ya kila mwezi inapendekezwa kuwa shilingi 155,000. Nao wawakilishi wodi wastaafu watatengewa shilingi milioni 1.7 kwa mkupuo, ikiwa ni mshahara wa mwaka mmoja kuambatana na kanuni za SRC. Kando na malipo hayo na pensheni, maafisa hao wanapendekezwa waajiriwe dereva mmoja, gavana, naibu gavana na spika wakitengewa gari moja. Gavana atapata marupurupu ya mafuta ya gari ya shilingi 92,000 kila mwezi, ikiwa asilimia 10 ya mshahara wa gavana. Maafisa hao wastaafu watapata msaidizi au katibu mmoja kila mmoja. Gavana ataajiriwa mtunza nyumba mmoja. Tume ya SRC hata hivyo inasema mabunge ya kaunti hayawezi kisheria kupitisha malipo ya jumla kama ilivyoandaliwa kwenye mswada huo. Badala yake, kila kaunti inaweza kuanzisha mpango wa pensheni ya wafanyakazi ambao watahitajika kuchanga, huku mwajiri pia akichanga kiwango fulani. Kwa sasa mwongozo wa SRC unatoa malipo ya mwisho wa huduma wa hadi shilingi milioni 10 kwa magavana kabla ya ushuru. Kwa kuwa kazi zao ni za kimuhula, hakuna pensheni ya kila mwezi iliyotolewa na SRC.